Tukikwamua changamoto zenu, uchumi wa eneo hili na uchumi wa taifa utakuwa kwa kasi. Haya ni maelezo ya katibu wa mkoa alivyoniambia, ni kweli au uongo? Sasa na sisi kama tuliokabidhiwa mamlaka haya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, tutahakikisha wakati wote tunapita kukagua changamoto za wananchi na kuzifanyia kazi. Katibu wa mbunge amesema yale ambayo Mheshimiwa mbunge alitamani kuyasema kama angekuwepo hapa. Lakini tukiri tu kwamba mbunge wenu anawasaidia sana. Inawezekana asijue sana kuongea. Inawezekana kabisa. Kae wewe. Inawezekana mbunge wenu asijue sana kuongea akawa ni mtendaji zaidi.
CCM oye! Tunaomba umsikilize na mheshimiwa.
Sasa nyinyi mnafikiri niko hapa kwa sababu gani? Kama niwaulize swali. Ninyi mnadhani niko hapa kwa sababu gani? Si mbunge kanituma au niondoke? Sasa bwana mnamtolea mbunge. Kwa sababu mbunge kaniomba nije. Mmenisikia, mmenielewa sasa. Wakati mwingine unaweza ukawa na mbunge asiwe mjanja mjanja sana, lakini ukawa na mbunge ambaye anawasemea kero zenu na matatizo yenu. Kwa hiyo msiangalie upande mmoja tu. Maana wazee wetu hawa wamefanya kazi sana kwenye taifa hili. Sana. Kwa hiyo endeleeni kuwa na imani. Na kwa sababu nimeona ninyi ni watu wenye subira sana. Kwani barabara hii zimedumu miaka mingi. Na changamoto hizi ambazo zimeelezwa zimedumu miaka mingi. Lakini mmeendelea kuwa na subira. Kwa hiyo endeleeni kuwa na subira. Na kwa sababu tumefika hapo wenyewe, maana yake ni kwamba zile changamoto zenu tunakwenda kuzimaliza mara moja. Kwa hiyo niendelee kuwasihi, endeleeni kuwa na subira. Serikali hii inafanya kazi kubwa sana kwa niaba yenu. Sana. Rais wetu anafanya kazi usiku na mchana kwa niaba yenu. Sana. Lakini hata hayo tunayoyafanya, wawakilishi wenu ndio wanaowasemea ndani ya bunge na kuhangaika huku na kule kuhakikisha kwamba wameleta yale ambayo ninyi mngetamani kuyaona katika maeneo yenu. Kwa hiyo msibeze hata kidogo. Msibeze. Nawaambia wazi kabisa. Wakati fulani mnaweza mkamtamani mtu fulani, lakini yale ambayo mnayataka yasifanikiwe. Lakini mkawa na mtu mtaratibu anafuatilia kidogo kidogo bila kugombana na serikali, anapita huku, waziri anakuja, watamsema. Kwa hiyo niwaombe sana kwa namna ambavyo mmekuwa na subira, endeleeni kuwa na subira. Na sisi kama serikali, serikali ya wanyonge, serikali ya wananchi wa kawaida kabisa, tutahakikisha zile kero zenu tumezitatua, tumezimaliza. Sasa nilipoanza ziara hii, waheshimiwa wabunge wote hawa waliniomba, kuanzia mbunge wa Moshi Vijijini na mbunge wa Vunjo, kuhusu barabara hii ambayo imekuwa changamoto kwa miaka mingi. Nikasema nikituma wasaidizi wangu wataniletea taarifa.